Tiba asili almaarufu kama tiba za mitishamba zimekuwa zikitumika tangu enzi za mababu kabla ya kuja kwa tiba mbadala ambazo huhusisha matibabu ya kisayansi. Japo tiba asili zilianza kwa muda kidogo, lakini siku za hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa la watoa huduma wa tiba asili ambapo hujihusisha na kutoa huduma hizi licha ya wananchi kutoa malalamiko kuhusiana na tiba wapatazo kuwa hazina matokeo chanya. Bonventure Mwalongo ni mtabibu wa tiba asili na katibu mkuu wa shirika la tiba asilia na ulinzi wa mazingira. Anaeleza ni utaratibu gani mtu hupaswa kuufuata kabla ya kuwa mtabibu wa tiba asilia na namna anavyopaswa kuendesha huduma hiyo.
Tunaposema wasimamizi wa sheria, nchi yetu ina chombo kikubwa muhimu na maalum kinachoitwa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Sasa yaliyomo katika sheria inayosimamiwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala hayajawa wazi kwa wadau wote. Kukosekanika kwa uwazi wa yaliyomo kwa wadau wote ndio unaleta changamoto katika usimamizi, utekelezaji wa sheria, utolewaji wa hizo huduma kwa mapana yake. Wamepewa sheria, kwa sheria hiyo imewapa wajibu wa kuchukua hatua kwa wanaokiuka sheria, imewapa nafasi ya kutoa elimu kwa watoaji wa huduma ya tiba asili. Lakini ushirikiano mpana unatengeneza udhibiti wa pamoja. Ofisi ya Rais TAMISEMI ina majukumu yake. Ukianzia pale juu, Rais ndiye anayemteua mwenyekiti wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Tuna mwanasheria kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, tuna msajili anayeteuliwa na waziri, tuna wajumbe wa tiba asili na tiba mbadala. Mganga kabla hajafikia kutoa huduma ya tiba asili anasajiliwa baada ya kujadiliwa na kamati za maendeleo ya vijiji, vitongoji, mitaa, kata, wilaya, mkoa na hatimaye Wizara ya Afya. Lakini mara baada ya kujadiliwa, hakuna ushirikishwaji wa taarifa zile kuwafikia wananchi waliomjadili awali kwamba je, waliyemsajili sifa hizo anazo?
Lakini pia mtabibu Bonventure anaeleza ni namna gani wao kama shirika la tiba asili wanadhibiti na kusaidia wananchi kwa watabibu ambao hawana taaluma.
Sisi jukumu letu kama shirika lisilokuwa la kiserikali, jukumu letu kubwa ni kushauri serikali, kuzishauri mamlaka za serikali, na haya tumeyafanya kwa bidii kubwa, kwa juhudi kubwa, kwa njia mbali mbali. Tumefanya mikutano na wafanya maamuzi, watunga sera, wasimamizi, lakini pia kuwaambia hata huu ujumbe ambao leo Mlimani TV mmepata bahati ya kunihoji, naamini baraza utawaingia vizuri kwamba wana kazi ya kushirikiana na watu wenye uweledi wa eneo wanalolisimamia, kwa sababu wako baadhi ya wataalamu ambao wanasimamia hawakijui wanachokisimamia kipo kwa utaratibu gani.
Kwa upande mwingine, wananchi ambao ndio watumiaji wa huduma hizi wamezungumza na Mlimani TV juu ya uelewa wao kuhusu tiba mbadala na namna au mahala sahihi wanapoweza pata huduma hiyo.
Kwa jina kwamba naitwa Selemani Awadhi Abdalla Mkomange, napatikana Buguruni Malapa hapa. Kwa uelewa wangu kuhusu swala la dawa la mitishamba ama dawa za asili, kwamba mimi binafsi nahisi ni dawa zile zile ambazo wazungu walizozifanyia modification, kwa sababu dawa zote zinazopatikana asilimia kubwa ni kwa ajili ya miti, na ila utofauti wa vidonge ambavyo vilivyotengenezwa na wanakemia na hizi dawa ambazo zinazoundwa zenyewe automatically kwa nanilii kwa hawa watu wataalamu, namaanisha kwamba waganga wa kienyeji, utofauti wake ni kwenye uthibitishaji, lakini
Sawa, mimi naitwa Idi Juma Mkumba, napatikana Buguruni Malapa Furniture. Tukizungumzia dawa asili, yani tunasema kwamba tiba mbadala, kwamba zinafaa au hazifai. Mimi kwa binafsi yangu, kwa maono yangu, zile tiba zinafaa. Kwa sababu gani nasema kwamba tiba zinafaa? Hizi tiba zikuanza leo, zimeanza tangia mababu zetu huko nyuma, na tukikumbuka huko nyuma mababu zetu walikuwa watumia tiba mbadala, maana tiba asili.
Walikuwa wanatumia mimea kujitibu na magonjwa mbalimbali. Umeona eh? Lakini kwa sasa hivi zipo. Lakini kama zipo, kuna wimbi limeingia na madaktari feki wa tiba mbadala.
Mariam Msemo, Mlimani TV, elimu kwanza.